Na Bunge la Taifa limepitisha mswada wa ufadhili wa miradi ya kuboresha taasisi za afya na ule wa huduma za afya ya kimsingi ya mwaka 2023 bila marekebisho. Mswada wa ufadhili wa shughuli za kuboresha taasisi za afya unatarajiwa kuwezesha hospitali za Level 2 hadi Level 5 kusimamia mapato yao wenyewe kwa lengo la kuimarisha huduma kwa wagonjwa miongoni mwa masuala mengine. Na mswada wa huduma za afya ya kimsingi unalenga kuwashirikisha wahudumu wa afya ya jamii ambao watahusika na utambuzi wa awali wa magonjwa nyanjani. Wabunge walisema miswada hiyo italeta mageuzi ya kina katika mfumo wa afya humu nchini na kufanikisha utekelezaji wa mpango wa huduma bora za matibabu kwa watu wote.
Those very rural healthcare facilities, those that are in the interior, can for the first time have money to spend and to buy supplies and to pay for services such as cleaning up the hospital and all that.
The community health care promoters who are within every constituency, and they vary in numbers. Like yesterday we were in Kericho. Kericho has 1,600 community health workers. Bomet has 1,900 community health workers. These are people at the grassroots that they'll be able to, you must as a member of parliament in your constituency, interact with them to understand how healthcare is being taken care of within your area.
There is one point that we'll have to relook at. What we have done now and the amendments that actually were being withdrawn after consideration is that we have said that the district accountant or the county accountant will actually be a mandatory signatory. The problem that will bring is that a small facility, level 2, will actually now have to wait for that accountant to actually make the approval.
With the integration of all these health centers, and I want to believe those are some of the issues that came that the Ministry of Health and our county governments must work on to ensure that all health facilities from level 1 to level 5 are integrated into the IFMIS system so that even the district accountants who will be mandatory signatories, Honorable Speaker, are able to do the approvals online without necessarily having to engage at the facility level.